Injili ya amani. Yesu ndiye mfalme wa amani. Katika Isaya 9:6 wanapomsema Yesu atazaliwa ni mfalme wa amani, ni Mungu mwenye nguvu, ni mfalme wa wafalme, maongeo yake na enzi, mabega yake yatakuwa ni ya kifalme kila siku. Maana yake ni injili ya amani. Injili ya amani ikiingia kwenye nyumba, nyumba inabadilika. Injili ya amani ikiingia kwenye taasisi, taasisi inabadilika. Injili ya amani, nikikwambia kama nimewahi kuhubiri Wizara ya Ardhi, mle ndani nimepewa nafasi na waheshimiwa, hapa tuna mchungaji atuambie neno la Mungu kwa sababu mambo hayaendi. Mimi nikapata sauti. Sidhani kama kuna mtu amewahi kuhubiri mle kwenye lile jengo lile la Wizara ya Ardhi. Mimi nimesimama pale, nimepiga injili. Mimi nimehubiri kwenye vitengo ambavyo hata havihubiriwi, mpaka nimewahi kukamatwa na polisi. Kwa nini unahubiri kwenye vyombo vya safari? Mimi nimehubiri sana kwenye vyombo vya safari, na walionizuia nisihubiri kwenye vyombo vya safari walikiona cha moto, mpaka leo hawajasahau. Niliwaambia muda sio mrefu, ndani ya dakika 5 nitapata adhabu kwa sababu nimesimamisha injili. Injili ya amani. Mtu ambaye ana injili na amani. Unajua mimi ningekuwa mwizi watu wangehangaika sana. Wewe ungekuwa mwizi watu wangehangaika sana. Mwambie jirani yako usiwe mwizi, uwe na amani mahali unapofanya kazi. Hubiri injili. Mwambie hubiri injili. Mbona umwambii? Hubiri injili. Ukiona haongei ulikaa naye hama. Hamna kosa, hakuna kosa kabisa kuhama sisi. Hama. Kuna mtu amekaa peke yake, hataki kuambia watu wengine wala kuambiwa. Si unamwona amekaa peke yake? Mmeshamuona. Injili. Toka ameamka asubuhi, amefika saa 8 alipofika kote, hajahubiri injili ya amani kwa mtu yeyote, wala hajakemea dhambi na uovu. Kwa hiyo katika silaha zinazopiganwa lazima utumie silaha hiyo ya injili pale kazini kwako, mahali popote ulipo, sehemu yoyote ulipo, utakapokwenda na utakapokuwa. Kilichonitambulisha katika maisha yangu ya biashara ni injili ya amani.